Hello, karibu mwana michezo. Hii ni Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino, na hakikisha nakupa matangazo mazuri kabisa kutokea hapa visiwani Zanzibar, Unguja hapa. Leo kuna mtanange wa kibabe Singida Black Stars akimkaribisha Young Africans, na hapa leo Bwigane TV tuko mapema kabisa kukuhabarisha habari njema kabisa kutoka kwa vilabu viwili hivi ambao ni Black Stars na mwingine ni Young Africans ambaye atakuwa mgeni katika dimba hili. Kwanza turejee katika historia fupi kidogo. Kwanza Singida Black Stars na Young Africans ligi kuu tangu Singida Black Stars kwa maana walikuwa wanaitwa Ihefu kabla kubadilisha jina, wamekutana na Young Africans kwa ligi kuu kwa maana hiyo mara 4. Na Singida Black Stars kwa maana hiyo ni Ihefu kipindi hiyo inaitwa, ilishinda michezo miwili, lakini pia Young Africans naye alishinda michezo miwili. Leo Singida Black Stars anakwenda kukutana tena na Young Africans kwa maana mchezo wa kwanza kabisa tokea Ihefu kubadilisha jina mpaka kuwa Singida Black Stars katika dimba hili la Amani Complex Zanzibar. Leo nani atakwenda kushinda mchezo huu na kwenda kuandika mchezo wake wa tatu? Lakini pia kumbukumbu tu ni mchezo wa kwanza wanakwenda kukutana tangu kubadilisha jina lile kuitwa Singida Black Stars na Young Africans. Lakini pia tukitazamia michezo ya mwisho ambayo wamekutana Singida Black Stars walikutana dhidi ya Fountain Gate. Singida anaendelea kufanya vizuri, ameshinda mchezo wake mabao mawili na kuchukua alama 3. Lakini mpaka sasa Singida ana michezo 8 na leo utakuwa mchezo wa 9. Katika michezo 8 ameshinda michezo 7 na kudraw mchezo mmoja. Maana hiyo mpaka sasa anaongoza ligi pale, yupo kileleni kwenye NBC Premier League ana pointi 22, ambaye leo mpinzani wake kwa maana ya Young Africans ana pointi 21 anamfuatia pale. Lakini pia michezo ambayo amekwisha kucheza Young Africans ni michezo 7. Leo anakwenda kutimiza mchezo wa 8, ana alama 21. Nani atakwenda kukaa kileleni mchezo wa leo unakwenda kuamua nani anakwenda kushikilia kwa maana msimamo wa NBC Premier League itakuwa karata itakwenda kwa Singida Black Stars au itabaki itakwenda kwa Young Africans ambao wameshika nafasi ya pili. Lakini pia mbungi hii tunaitazamia itakuwa ni mbungi ya kijanja, lakini pia mbungi ambayo inatazamiwa na watu wengi sana, wengi wameitolea macho kwa kuwa Singida Black Stars inafanya vizuri sana mpaka sasa chini ya kocha Uchebe, kwa maana hiyo anafahamika hivyo. Lakini pia Gamondi anaendelea kuiweka sawa Young Africans, naye anahakikisha inakwenda kufanya kile ambacho Young Africans miaka yote mabingwa watetezi wanakihitaji. Hivyo hii ni Bwigane TV, sisi tuko mapema kabisa katika uwanja huu kukuletea habari za kimichezo, na sasa ni saa 4 majira ya asubuhi kabisa tunahakikisha tunakupa wewe mtazamaji, tunakurisha kupitia Bwigane TV ufahamu kile kinachoendelea katika dimba la New Amani Complex hapa visiwani Zanzibar kwa maana ya Unguja. Mimi ni Cosma Constantino, lakini pia niko hapa kukuhabarisha kile kinachoendelea nje ya uwanja wa dimba hili la New Amani Complex. Kama unavyoona ndiyo hali ya uwanja, lakini pia tunaona mashabiki wakiendelea kukata tiketi mapema kabisa. Mchezo utakwenda kupigwa ni saa 2:15 hapo baadaye usiku. Mtanange utakwenda kuwa namna gani? Lakini mashabiki wako mapema kabisa wanakata tiketi, lakini pia jezi zikiendelea kuuzwa, mashabiki Wazanzibari wana hamasa gani kuelekea mchezo huu? Tutakwenda kuzungumza nao, lakini watuambie nao wana hisia gani katika mchezo huu kuletwa katika dimba hili. Kwa maana ya Singida Black Stars wameamua nini? Wamewatazamia nini mashabiki wa huku visiwani Zanzibar kwa maana ya Unguja katika mchezo huu wa leo? Endelea kusalia nasi hapa, sisi tunahakikisha tunakupa kile mtazamaji ambacho unakihitaji. Chagua Bwigane TV kuhakikisha unapata habari za kimichezo. Karibu.